What's good SNS family, inakuaje? Mimi naitwa Chris Favors. Bwana, leo niko na Nego. Kama unafahamu, kuna siku tumeweka story hapa kipindi kile tu Harmonize ambavyo ametoa album, kuna wasanii ambao walijitokeza. So kulalamika ilikuwa tu just ni kuelezea kuhusiana na beat yao ambayo ipo kwenye wimbo wao ambao unaitwa Kibanio, kutumika kwenye wimbo wa Harmonize ambao unaitwa ImissYou kutoka kwenye album ya Afro East. Tulikuwekea hiyo story hapa na tukakuwekea linki ya wimbo wao. Hopefully kama uliweza kutazama ile story utakuwa uliweza kusikiliza vile vile wimbo wao huu ambao unaitwa Kibanio. So tuko nao hapa leo kupiga story kuhusiana na muziki wao, lakini wanajisikiaje kuhusiana na yale yote ambayo waliandika. Though kwenye malalamiko yao wao walimtupia sana producer kutaka kumattack ama kumlaumu Harmonize moja kwa moja, kwa sababu yawezekana Harmonize hahusiki. Muhusika mkuu ni producer ambaye ndo aliyetengeneza ule mdundo wa mabiti. Ni aje mzee?
Safi safi.
Safi safi.
Mko fresh eh?
Yo, tunamshukuru Mungu.
Tuko fresh.
Wanaitwa Nego. Nego ni kundi kama ninavyofahamu, si ndio?
Oh yeah.
Yes.
Okay. Na mko watu wawili tu.
Yeah, ni kundi la watu wawili tu.
Ya, tuko wawili.
Okay.
Yep.
Makazi ni Morogoro kama tunavyofahamu ama ni sehemu nyingine?
Yeah, nyumbani kwetu ni Morogoro. Kule ndio tumezaliwa huko, lakini pia ndio sehemu tunayoishi zaidi.
Okay.
Yeah, ila huku tunakuja Dar es Salaam kwa kufikisha kazi zetu, kwa sababu unajua huku kuna connection ya mziki kubwa zaidi.
Yeah. Yeah.
Yeah, so kuleta mziki wetu sokoni zaidi huwa tunafanya Dar es Salaam.
Okay.
Yep.
Safi. Na majina yako kwa maana wewe unaitwa nani?
Mi jina langu lenyewe kabisa naitwa Jumaa Mashaka, ila kwa jina la kisanii ni AJ Nego.
Okay. IJ Nego.
Yeah, the same two brother hapa, yeye ni Ali Mashaka.
Okay.
Yeah.
Na jina la kisanii kwake ni lile Ali Nego.
Yeye ni Ali Nego. Kwa mimi ni AJ Nego, yeye ni Ali Nego. Oh yeah.
Okay, nyinyi ndugu ni ndugu ama
Sisi ni ndugu kabisa tu.
Ndugu kabisa.
wadamu?
Yep, kabisa.
Kabisa.
Kwa maana tumbo moja, mama moja, baba moja.
Yeah.
Mmoja baba mmoja mama mmoja.
Yeah.
Nani wa kwanza? Kwa maana nani mkubwa?
Ni mimi.
Yeah.
Okay, kwani mpo wangapi?
Sisi tupo watatu.
Tuko watatu.
Watatu.
Yeah, yupo mmoja ni mdogo wa kike.
Okay.
Yeah, ndo ambaye anatufuata sisi.
Okay. Safi.
Yep.
Na kundi lenu limeanza lini?
Kundi letu sisi limeanza 2012, ila tulianza tulikuwa kama dancers, ni wachezaji tu ambao tulikuwa tunacheza, tulikuwa tunapenda ku choreograph muziki.
Okay. Yeah.
Tunacheza katika mashuhuri sometimes, lakini mara nyingi tulikuwa tunapenda kutengeneza videos ambazo tunaziweka katika YouTube channel yetu.
Okay.
Yeah, ambayo hiyo hiyo sasa hivi ndo tunaweka muziki wetu ambao tunaimba sisi wenyewe.
Okay.
Sure.
Safi. Na mbali na kundi kuanza mwaka 2012, ilikuwaje sasa mkajikuta nyinyi wanafamilia wote kwa pamoja, ndugu kabisa, mnaingia mkaamua ni kuanzisha kundi na kufanya muziki? Kuna ndugu yenu ambaye yupo kwenye familia alishawahi kufanya muziki, ama familia yenu ina historia kujihusisha na masuala ya muziki? Mwishoni pale nadhani naweza kujibu.
Katika familia hakuna mtu ambaye amewahi kufanya mziki labda akafika sehemu fulani au yani hakuna historia hiyo ya mtu kuwa mwanamziki kabisa, no.
Yep.
Yeah.
Ila wapo ambao walishawahi kujihusisha husisha, lakini ni ndoto, inakuwa kama ndoto tu, mtu anafanya anaishia katikati, anaendelea na maisha mengine.
Yeah.
So sisi nahisi tumekuja na nguvu kubwa, yani kwa hiyo tunaweza tukajiita wa kwanza kabisa.
Ndio watu wa kwanza kabisa tumeanzisha generation hiyo katika ukoo wetu.
Okay.
Oh yeah.
Oh yeah.
Safi. Kwa hiyo Morogoro ndo mlipozaliwa na ndo mlipokulia, ndo maisha yalipo.
Yeah.
Kabisa.
Okay, safi. Ndugu zake Stamina wa bwana Nego all the way kutoka Moro Town.
Yep.
Nimependa kuona the way ambavyo mko kama familia na nini.
Oh yeah. Ndio.
Na mnawezaje ku maintain hiki kitu kama damu?
Asante sana.
Na mimi wengine wanasema ndugu inakuwa ni shida sana sometimes kufanya kitu kimoja. Na nyinyi tangia mwaka 2012, sasa hivi tunazungumza ni 2020, miaka 8 imepita hapa.
Yeah. Sure. Kweli.
Kweli, ndugu, huwa ni kazi ngumu sana kufanya kazi kama hizi kwa pamoja, kwa sababu kuna kuwa mbali mbali na kundi la sanaa, sometimes kuna ile undugu na kujua huyu brother huyu mdogo.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo kidogo huwa inaletaga ugumu, kwa sababu kuna heshima ya kuheshimiana kwamba
Yeah.
Yeah.
tunatakiwa tufanye mziki, lakini kuna heshima ya kwamba hey, mimi ni brother yako, kuna hiki na hiki, yani iko hivi kidogo
Okay.
Yeah.
ugumu huwa unatokea.
Sure.
Okay, na kuna professionals zingine tofauti ambazo mnazo, kwa maana kwamba kuna vitu ambavyo mlivisomea mkajikuta mmehama mmeingia kwenye muziki.
Oh yeah.
Yeah, nafikiri kwanza brother yeye ni fundi mzuri tu. So ni fundi.
Wa nini? Fundi wa nini?
Yeah, mimi ni umeme na deal na umeme wa magari.
Ah, okay.
Yeah, lakini
Yeah.
Kwa hiyo mechanical.
mi pia ni IT mzuri tu.
Oh yeah.
Wewe naye ni IT.
Mi pia ni IT mzuri.
Kwa hiyo umeenda VETA au naye mpiga chuo kimpango wake?
Oh yeah. Yeah.
Oh yeah.
Au sio?
Sure.
Safi. Na kazi zenu hizo bado mnazitumikia hizo professionals zenu, kwa maana kwamba ufundi unafanya na wewe masuala ya IT unafanya.
Yeah, bado mimi binafsi naitumikia, hata yeye bado, lakini kwa sababu yeye yuko bado still anasoma.
Yeah.
Yeah.
Yeah, hajamaliza, ila mimi.
Yeah. Lakini pia unajua IT naona inaendana zaidi na hata tunachokifanya muziki, unahitaji
Okay.
Oh yeah.
teknolojia zaidi. Kwa hiyo nakutana, yeah,
Yeah, masuala ya YouTube sijui imefanya fanya nini?
Oh yeah.
so kwa nakutana navyo vitu vile vile ambavyo Nimevisomea labda au vingine nakuja najifunza zaidi.
Okay.
Yep.
Safi. Na unasoma chuo gani?
VETA Kipawa.
Ah, Kipawa.
Yep.
Kipo Morogoro.
Kipo hapa hapa Dar es Salaam.
Oh.
Yeah, kipo maeneo fulani karibu na airport pale.
Okay, na ni mwaka ngapi huko?
Diploma mwaka wa mwisho.
Ah, diploma. Mwaka wa mwisho.
Yeah.
Safi. Brother pale ndo amemaliza kabisa.
Yeah.
Yeah.
Na ndo mkubwa kama unavyosema, sio?
Yeah, mimi ni mkubwa.
Yeah.
Okay. Safi. By the way, ukiwaangalia unaona kabisa wanafanana. Ukiwa uone vizuri unasema pengine kidogo mapacha na nini.
Sure.
Yeah.
Labda tu ukubwa wao utakuwa tofauti, lakini unaona kabisa ni ndugu na unaona the way ambavyo wanafanana. Tuzungumzie kwenye wimbo wenu ambao unaitwa Kibanio, wimbo ambao mlikuja nyinyi kuandika kwenye page yenu ya Instagram mkidai kwamba biti ya wimbo ule imetumiwa na Harmonize. Of course wenyewe tulipata nafasi ya kusikiliza nyimbo zote mbili kwa maana ya ImissYou na wimbo wenu Kibanio. Na wimbo wenu vile vile ulikuwa wa kwanza kutoka,
Sure.
Yep.
ulitoka muda mrefu kwa sababu nakumbuka tarehe 14 ambapo Harmonize anatoa album, wimbo wenu ulikuwa kama una mwezi hivi
Ndio, kwa mwezi.
Mwezi. Oh, yeah.
tangia utolewe.
Sure.
Mlikutana vipi na producer Black ambaye ametengeneza hii beat?
Yep. Cha kwanza kabisa sisi ndo watu ambao tulimtafuta Black.
Mhm.
Yeah, kwa sababu ya upigaji wake beats, unajua.
Yeah.
So tulikuwa tunahitaji kufanya kazi na Black, tuka brother alikuwa ametoka Morogoro, yeye kwa sababu mimi nilikuwa niko hapa kwa ajili ya chuo.
Mhm. Okay.
So akaja tukakutana, alafu tukaenda moja kwa moja kwa Black ambaye tulishazungumza naye katika simu ili tuweze kufanya naye beat.
Okay.
Yeah, so tukaenda kwake tukaweza kuzungumza naye katika studio ambayo anafanya kazi. Tukakubaliana kwamba tunabidi tufanye beat na inabidi pia tuingize sauti, yani tumalize nyimbo nzima kwa pamoja.
Mhm. Okay.
Yeah, ila tuliishia katika kufanya beat tupu ambao sisi tulikuwa tumeenda na guitar instrument ambayo tumepiga na guitar.
Mhm.
So tulimsikilizisha, baadaye kusikiliza ndo akatengeneza beat ambayo ilitoka, ambayo tukaja kutengenezea Kibanio baadaye.
Okay, kwa tafsiri hiyo kwamba nyinyi ndo mlimpa idea ya beat.
Yeah. Yani ukisikiliza vizuri ile beat ya Kibanio au beat ambayo imetumika na Harmonize, kitu ambacho kinasikika mule kikubwa kabisa, yani kile ni kitu ambacho tumekipiga sisi.
Yeah. Mhm. Okay.
Yeah, kuna gitaa fulani hivi inasikika mwanzo kabisa, yani inapigwa mwanzo hadi mwisho. Ni kitu ambacho sisi tulikuwa tumekipiga.
Okay, na naona kama kuna kitu kuongezea.
Yep.
No, kubwa ni hilo kwa sababu
Okay.
Yep.
utengenezaji wote wa kodi na kila kitu sisi ndio ilikuwa mpangilio mzima tumefika nao pale. So yeye kazi yake ilikuwa ni kujazilizia ili ikamilike kuwa biti.
Ni nani anapiga gita kati yenu ama wote mna uwezo huo?
Yeah.
Wote tunapiga.
Sisi sote tunapiga beat.
Okay.
Yeah.
Yeah, tunapiga gitaa wote.
Sawa, na baada sasa ya kufika kwenye makubaliano na producer Black kutengeneza beat na mlirekodi vile vile.
Oh, yeah.
Wimbo mlirekodi kwake ama sehemu nyingine?
Yeah, pia wimbo hatukurekodi kwake.
Yeah, hiyo ni baada ya kutengeneza biti kukawa kidogo kuna uzungukaji au uzungushaji kidogo wa kupatana kufanya kazi kuimalizia.
Ilitokea nini ambacho kilifanya msirekodi kwake? Mm. Okay.
Ya, mawasiliano kidogo yakuwa mazuri, sometimes unampigia yuko busy hivi, sometimes unampigia yuko busy hivi, yani hivyo. Kukawa kama hakuna huo yani ikawa tena ukaribu wa kukutana ukawa mgumu.
Haupo tena. Yeah, sure.
Mhm.
Yeah, so ikafikia kipindi sisi tukaanza kutoa kazi nyingine kabla hata ya ile. Tukatoa kazi I think ni 2 au 3 kabla.
Tulitoa cover mbili, baada ya hapo tukafanya na nyimbo pia mbili.
Ya, bado ilikuwa kukutana ilikuwa ngumu. So tukakutana na producer wetu ambaye tumekuja naye leo pia.
Yeah.
Yeah.
Ya, ndio yeye tukaanza kufanya naye kazi hizo nyingine, lakini yeye ikawa rahisi kumpata yule kwa sababu unajua wenyewe maproducer kuitana inakuwa kitu cha kawaida, kusema hey, tukutane kuna kazi, kuna kazi, inakuwa kitu rahisi kuliko msanii kumtafuta producer.
Yep.
Mhm.
Yeah. So hapo ndo tulipopatana tukamalizia kazi kwa umoja kabisa
Na Black
Na
pamoja na
akiwepo.
Black alikuwepo pia.
yeye mwenyewe akiwepo.
Okay.
Yeah.
Yeah, akaja akaongeza vitu tukarekodi kazi ikaisha na studio
Kwenye studio ya kwake.
Ni studio ya producer.
ya producer wetu.
Producer wenu.
Yeah.
Yeah.
Kwa Black alikuja studio kwenu.
Yeah.
Alikuja, yeah.
Kwa sababu alianza idea mlimpa, kwa hiyo mkatengeneza mdundo kwa kamilika.
Yo, sure, akaja akamalizia kila kitu na tukafanya
Yeah.
Mmerekodi lini wimbo wenu?
Oh, wimbo tumerekodi mwaka huu.
mwaka huu.
Okay.
Yeah.
Yeah, yani tumeingiza sauti kabisa na imefanywa mixing na producer Clevo mwaka huu kabisa.
Okay. Okay.
Yeah, ila beat ilitengenezwa tangu mwaka jana.
Okay.
Yeah.
Sawa, na baada sasa ya kumaliza makubaliano kati yenu nyinyi na Black yalikuwaje? Kwamba maana kuna kwenye ile kile ambacho mmeandika Instagram mnasema kwamba mlimlipa, unaelewa?
Yeah.
Yeah, sure.
Yeah.
Mlimlipa kwa sababu ametengeneza beats na kuhusika vile vile katika kumalizia wimbo ukamilike.
Yeah. Yeah.
Makubaliano yalikuwaje? Kwamba beats ilikuwa ni huru, anaweza kumpa msanii yoyote yule akijisikia. Nataka kufahamu kuhusiana na hilo.
Makubaliano yalikuwa, yani makubaliano kwanza yalikuwa ni kwanza tumalize kazi, mwana bwana, alafu lakini kazi hatukuimaliza kwa pamoja sisi na yeye.
Mhm.
So mwisho wa siku tukaja kuimaliza kazi na producer Clevo, unaona eh?
Okay.
So Wakati tumemaliza ile kazi, sisi tu wenyewe kwamba tuliitoa ile audio, lakini tulikuwa tuna plani za kuja kuifuatia video baada ya hapo, unajua. Na yeye mwenyewe pia alikuwa anafahamu kwamba sisi tunahitaji kutoa video ya hii nyimbo, unajua.
Okay.
Ila sasa kilichotokea ni kwamba wakati sisi tumetoa audio, tupo mbioni katika kutengeneza video ili tuje tuiachie, tukaja kukutana na hii issue ya Harmonize kwamba
Okay, sawa. Kitu gani ambacho kikumalizika? Kwa sababu mara ya mwisho nasema mlitengeneza beat mkaenda mkakutana tena, yani producer mpya ambaye mnaye aliwakutanisha tena na Black mkamalizia mdundo.
yeah. Ndio.
Oh yeah.
Kilichoshinda kufanyika ni nini? Ni mixing ndo mkafanyia kwa huyo Clever mnamtaja?
Yeah, mixing na kuingizia sauti kote tulifanya kwa Clever.
Yeah.
Hakuwepo Black hapo sasa.
Yani Black hakuwepo kabisa.
Okay.
Yeah.
Ila audio alikuwa na taarifa kwamba imetoka.
Alikuwa na taarifa.
Ana taarifa nayo na
Na mlimlipa kwa sababu gani kwa hapo ambapo alipowasaidia kufika?
Tulichomlipa, yep.
lile la mwanzo ambalo tulishakubaliana naye kutengeneza beat na kurekodi, sisi tuliona tuachane nalo kwa sababu limeshapita muda mrefu, na sisi kwa muda huo tuna producer ambaye tunamwamini zaidi,
Yeah.
Yeah.
tuko naye karibu. Kwa hatukuwa sana na shida sana ya kwamba eti tufanye kitu sijui, no.
Yeah.
Tulimuhitaji kwa ajili tu ya yeye kujua kwamba kuna kitu gani hakipo, alikizima ili akirekodi, baada ya hapo akiachie or what.
Okay.
Yeah.
So akaja tu akaachia hizo vitu basi, then yeah.
Kwa hiyo ilikuwa kiroho safi, hakuwa na ugomvi
Ilikuwa
Kikubwa ilikuwa
wowote.
hakuna tatizo lolote, na yeye alikuwa anaulizia video lini, vinatoka lini, like hivyo, lakini baada ya hapo hakukuwa tena na mawasiliano, ikawa kidogo kumpata ilikuwa ngumu.
ni kiroho safi hakukuwa. Yeah.
Okay.
Sure.
Mmekuja kujua kwamba beat yenu ile ile imetumika kwenye wimbo wa Harmonize kipindi gani? Baada ya album kutoka ama kabla?
Kujua kama anaitumia Harmonize tumejua baada ya kutoka, ila kabla alishawahi kufanya mawasiliano na sisi. Swala ambalo alikuwa anaongea kwamba kuna mtu yupo amependa biti yetu, amependa tulivyoimba, so like anatamani we mtu kukutana na sisi au kufanya biashara na sisi, ikiwezekana inunue biti na nini na vitu kama hivyo. Hayo ndo maelezo aliyotoa, lakini baada ya pale, kwa sababu mimi sikuwa karibu na huyu, alikuwa chuo, nikafanya mawasiliano.
Yeah.
So nilikuwa nawasiliana na mdogo wangu. Baada ya hapo then tukutane tuongee tena na Black ili atupe maelekezo vizuri nini kinachoendelea, tufanye kitu kwa makubaliano kwa pamoja.
Okay.
Yeah.
So after that hatujai tena kupatana. Hatujai tena kupatana kwenye simu, hakuwa anapatikana.
Yeah.
Yani hakuna kuwa tena na mawasiliano baada ya hapo.
Baada ya kuambia kwamba kuna msanii ameipenda beat yenu.
Baada ya kusema hivyo ikaishia hivyo.
Yeah.
Okay. Okay, Black alivyoambia kwamba kuna msanii ambaye anataka kutumia beat yenu, aliwatajia huyo msanii ni nani ama tu mlishia kuwasiliana hivyo hivyo juu juu alafu ikapotea?
Hapana, hakutaja.
Oh, no, hakutaja.
Hakumtaja.
Ya kumtaja.
Oh, yeah.
Alikuwa akisema tu kwamba kuna msanii mkubwa ambaye yupo ameenda kimataifa, unajua?
Okay.
Yeah, kuna msanii mkubwa ameenda kimataifa, ila hakuwa anataja ni msanii gani. Kwa hiyo
Na nyinyi kama angeweza kuwakutanisha, mlikuwa willing kumruhusu atumie beat yenu hata kama ni malipo ama bure?
nafikiri unajua hatuwezi kusema, hatuwezi kujibu moja kwa moja, ila inategemea kwamba ni msanii gani, alafu pia yeye mwenyewe pia alikuwa na uhitaji huo kwa namna gani.
Okay.
Yeah, lakini pia sio tatizo sana kutoa beat maybe bila sisi kupata kitu chochote, unajua, kwa sababu mara nyingi huwa inatokea kuwa beat inakuwa mali ya producer.
Okay.
Kwa hiyo sio tatizo sana, ila issue si tulichokiangalia mpaka tukaandika pia ujumbe kama ule ni kwamba tumejiangalia sisi maisha tunayoishi kwanza, alafu tunavyopambana na mziki.
Yeah. Yeah.
Unajua kuna kupata connection kwa ugumu sana, alafu pia kuna kufanikisha mambo fulani kwa ugumu sana.
Yeah.
Japo mtu anaenjoy mziki wako, anatazama video zako, afu anaenjoy zaidi, lakini hajui kuna kitu gani unapitia nyuma.
Okay.
So si tumemwangalia Black kama mtu ambaye, je, katuangaliaje sisi na kama alivyomwangalia Harmonize maybe kwa sababu yeye amelipwa, inaweza ikawa kapata pesa yake.
Okay.
Lakini je, sisi watu ambao tuna plan na hiyo nyimbo ambayo tumeifanya, ambao sisi wenyewe pia tumetoa idea ya gitaa, kwamba angechukulia labda hata kwamba kujua kwamba hawa ni watu ambao inabidi wafanye hivi, inabidi wafike sehemu fulani.
Okay.
So angetusupport kwa njia yoyote, kwamba labda hata kutuambia kwamba hiki kitu kinaenda kutumika. Mfano kitu kibaya zaidi kwetu sisi labda ambacho kimetokea katika hilo swala kwetu sisi ni swala la kukosa kuimaliza sasa video yetu ya Kibanio, kwa sababu tukaona kabisa kwamba kuna maeneo tunaweza tukafika tukawaambia watu bwana, hii ni kazi yetu, lakini bado watu hii sio nyimbo yenu, mbona hii beat imetumika kwa mtu fulani.
Okay. Mkashindwa kuelewa.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kilikuwa.
Okay.
Yep.
Na baada sasa kugundua kwamba beat yenu imetumika kwenye ImissYou, mlimtafuta Black kumuuliza?
Yeah.
Yeah, tulimtafuta.
Akasemaje?
Yeah, ila tu nafikiri hatukumpata katika simu.
Hamkuweza kupata nafasi ya kuongea naye.
Hatukuweza kupata mawasiliano yake vizuri.
Oh, yeah.
Okay.
Yeah.
Safi. Mlichokiandika ile siku nyinyi of course hamwezi mkamlaumu Harmonize kwa sababu na kama mlivyoandika, kwa sababu yeye hahusiki, yeye amepewa mdundo, inawezekana kalipia kama mnavyosema na nini, akafanyia kazi.
Yeah, sure. Kweli. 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 Kweli.
Kwa haya ambayo yametokea sasa, nyinyi binafsi mna maamuzi gani? Kwamba mnamsamia Black ama mmekaa katika position gani?
Si tumemsamehe.
Okay.
Sisi hatuna tatizo na Black na hatuwezi pia kuwa na tatizo na Harmonize kwa sababu ni mtu ambaye kwanza hatujai hata kuonana naye, unajua eh.
Yeah.
Ila pia tunaweza tukashukuru kwa sababu hiki kitu pia kimetupush kwetu sisi.
Okay.
Umeona, kimetupa nafasi ya watu kutuona, kimetupa nafasi ya watu kutusikiliza kwa wingi zaidi, kwa sababu kuna watu wanakuja tena.
Yeah.
Pia tumeshukuru pia kwa sababu watu ambao wa kwanza kabisa kufanya kupush ujumbe wetu walikuwa ni SNS ambaye ni nyinyi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwanza tuwape shukrani nyingi sana kwa sababu mmefanya watu wengi sana ambao walikuwa wakija kule wanajaji, lakini wanasema hey, nimetoka SNS, unajua.
Okay.
Kwa hiyo imekuwa pia ni pushing kwetu.
Yeah, ila pia tunaposema tunamshukuru hatumaanishi kwamba ndo hizi tabia ziendelee kwa wasanii wengine na wengine, hapana.
Yep. Yep. Yeah.
Yeah.
Tumesema tunashukuru tu kwamba limeshatokea na hatusemi limetuzuru sana wala no, tunachukulia kama ni maisha ya ambayo ndo yanaenda hivyo.
Yeah.
Okay.
Oh yeah.
And by the way, unakumbuka ile siku tulivyoweka story hapa, watu wengi walitaka tuwatafute, unaelewa? Na sisi kwanza tulichokifanya ni kujiridhisha kweli hichi kinachodhaniwa ama kinachosemekana ama malalamiko yenu ni ya kweli.
Yeah.
Tukaona kweli, of course mna deserve.
Sawa sawa.
Ukisikiliza ImissYou na beat yako ya Kibanio unaona kabisa ni beat ambazo zinafanana. Lakini kitu kingine, mna talent.
Yep.
Niwapongeze kwamba Kibanio ni wimbo mmoja mkali sana.
Yo, asante sana.
Oh,
Yeah,
Asante sana.
shukrani sana.
nimesikiliza nikaona uwezo wenu binafsi. Hata Sky mwenyewe nakumbuka aliongea hapa wazi wazi kwamba
Yeah.
Ndio.
kuna kitu ambacho special sana mnacho kutokana na uwezo wenu mkubwa mlionao wa kuimba, au sio?
Asante sana. Sure.
So ni talents ambazo of course zinahitaji support, na sisi kama SNS tukaona isiwe tabu kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya watu wote.
Oh yeah.
Underground, as long as unafanya vizuri utasikika, uwe ni star nini, platform nini ya watu wote.
Oh yeah. Sawa sawa.
Turudi sasa kwenye maisha yenu binafsi ya kimuziki.
Oh yeah.
Mpango ukoje sasa? Kibanio ndio wimbo wenu wa mwisho kutoa, si ndio?
Yep.
Oh yeah.
Na hamwezi na kutoa video kama mnavyosema kutokana na kuwa watu watawachukulia mmeiba, mmekopi na nini.
Yeah.
Though wimbo wenu ni wa kwanza kutoka.
Kweli. Ni kweli.
Lakini naamini ni sio mtazamo mzuri sana. Sidhani kama mnaweza mkafikiria kufanya kitu kama hiki kwa kuhofia kwamba mtaonekana mmekopi na ukweli
Yeah.
Oh, no,
unajulikana.
Yeah.
no.
Yeah.
Kitu ambacho sana kimetufanya tuachane nayo, hatupendi.
Yeah.
Kuna watu ujue sisi tunaongea kawaida, lakini kuna mtu anakuja na ushabiki wake tofauti, anaweza akaongea kitu tofauti na iko akatutengeneza sisi tukawa kwenye sehemu ya uadui, wakati sisi mziki wetu ndo unaanza.
Okay.
Hatuhitaji maadui, tunahitaji watu ambao watatusaidia sisi kufika sehemu tofauti.
Kweli. Kabisa.
Okay.
So tumelipotezea ili liishe, watu watuone katika njia nyingine, sio ili tena ya kwamba hey, wameibiwa oh, no.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na nimependa hiyo attitude kwa maana kwamba ingekuwa ni mtu mwingine angetaka kutafuta labda kiki kupitia hili, kuslide
Yeah.
Yeah.
na hili, kuanza kumwataka Harmonize yeye mwenyewe.
Kweli. For real.
Of course huwezi ukasema unamwataka kwa sababu who knows, mhusika mkubwa hapa ambaye nyinyi mnamjua na alikuwa anaofahamu mdundo wenu ni Black, au sio?
Kweli. Yeah. Sure. Yep.
Lakini nimependa the way ambavyo mplay very smart na ujumbe wenu mlioandika, mmeandika kwamba ni baada ya kuona mashabiki wanawauliza, si ndio?
Yeah. Yeah, ni kweli kabisa.
Yeah.
Na hata watu wakiangalia vizuri pale tulichokifanya, tumeandika ni ujumbe kwa mashabiki zetu.
Okay.
Unaona? Yeah. Kwa ni ujumbe maalum zaidi kwa mashabiki zetu, watu ambao wanafuatilia muziki wetu,
Si kwa
Okay.
wanaupenda muziki wetu, wana request kwenye radios na wanatufanikishia vitu fulani. So ilikuwa ni kwa ajili yao.
Okay. Muziki wenu kwenye media za Morogoro ukoje katika kupush na nini, hali ikoje kule?
Yeah.
Chat za muziki na nini mnafanyaje?
Kwa hiyo tunashukuru Mungu, tunashukuru sana Mwenyezi Mungu, muziki wetu kwa Morogoro upo sehemu nzuri sana.
Okay.
Tupo kwenye kutambulika na medias kama zote tu.
Okay.
Yeah, na watu wengi sana wanatufahamu kule. Kwa hiyo support ya nyumbani ya kufahamika kwanza ni kubwa sana. Kwa hiyo kule nyumbani tunafahamika vizuri tu.
Okay.
Yep.
Mkakati ukoje? Kuna plan ya kuachia wimbo mpya hivi karibuni?
Yep, tumeshaachia audio ila ipo kwenye Audiomack.
audio ma.
Okay.
Yep, lakini video tunataka tu drop hivi karibuni.
Okay.
Yep.
Safi, nadhani kama ulisikiliza Kibanio utaelewa kwamba Nego ni miongoni mwa watu ambao wana hizo talent kama nilivyozungumza mwanzoni, wana vipaji vikubwa, au sio?
Sure.
So cha msingi ni kwenda kwa support YouTube channel yao ambayo inatumia inaitwa Nego hivyo hivyo.
Inaitwa Nego Let Me Do. Yeah, Nego Let Me Do.
Okay, Nego Let Me Do.
Oh yeah.
Yeah, kaangalie kazi zao zingine huko, lakini Instagram mna account vile vile.
Instagram tuna account tatu, ambayo account ya kwanza kubwa kabisa ya kwetu pamoja inaitwa Nego Let Me Do, hivyo hivyo.
Okay, hiyo ndio ya kundi.
Yeah, Nego Let Me Do. Alafu account nyingine binafsi kuna ya kwangu mi AJ Nego,
Okay.
Oh, that.
lakini ya brother hapo Ali Nego underscore mwisho.
Ale Nego underscore.
Yeah.
Yeah.
Safi, anytime tunawakaribisha hapa kama mtakuwa mna kazi mnataka kuzungumzia, kutambulisha ama kufanya chochote, milango iko wazi.
Yes, asante sana.
SNS kama tulivyowapokea tutaendelea kuwapokea tena na tena, au sio bana?
Oh yeah. Shukrani sana se.
Bwana, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Nego hapa. See you guys next time. Subscribe kwa taarifa nyingi na exclusive interviews zingine kama hizi. Big time.
Oh.
Hivi hivi wawili mpaka tufe, tusipokufa mimi nawe babu bibi wanafiki wajanja wasutwe na bajute, hautakumbuka enzi za oyoyo. Usijali tutarudi mayenu na oyoyo. Usinitose ukani mwaga, nikakosa raha nikakuwaza wewe, nkaka nkakwaza wewe, yeah. So najua we ni janja janja baby, kwenye lava kuna janja janja baby, mi nataka twende Tanga Tanga baby, ukikataa nitadanga danga baby. So najua we ni janja janja baby, kwenye lava kuna janja janja baby, mi nataka twende Tanga Tanga baby, ukiniacha nitadanga danga baby. Kibanio kibanio, umenishika kibanio, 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 mina kupenda tena ndio kibanio, yeah. Baby, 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 baby. Ah, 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 ah. Misilali vile nisipokuona minaumia roho. Tentemente unazonipaga minaumana roho. Ah, na majirani nao wasipokuona wanaundaga zogo. Ah, wenye make najitangaza minauzaga roho. Yeah. Oh, yo, yo, yo. Usijali tutarudi mayenu na oyoyo. Usinitose ukanimwaga. Yeah, nikakosa raha nikakuwaza wewe, nkaka nkakwaza wewe, yeah. So unajua we ni janja janja baby, kwenye lava kuna janja janja baby, mi nataka twende Tanga Tanga baby, ukikata nitadanga danga baby. Najua we ni janja janja baby, kwenye lava kuna janja janja baby, mi nataka twende Tanga Tanga baby, ukiniacha nitadanga danga baby. Kibanio, kibanio, umenishika kibanio, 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 mina kupenda tena ndio kibanio.